Jean Rene, Jean Francois na Joseph walikuwa na umri wa miaka 10 wakati manyanyaso yalipoanza. Makasisi katika seminari ya Chavenay et Paila kwa ajili ya watoto magharibi mwa Ufaransa walijihusisha na mfumo wa manyanyaso ya ngono dhidi ya watoto waliopewa jukumu la kuangalia.
Wakati wazo lilipowajia, walitufuata na kutuchukua wakisema, sijakuona kwa muda mrefu, njoo huku, na walituchukua kwenye vyumba vyao.
Kanisa Katoliki lilificha manyanyaso hayo.
Pale mtu kama kasisi anapokuwa na tabia mbovu katika sehemu moja, iwe kwenye seminari au katika parokia, askofu atamwondoa na kumpeleka kwenye parokia nyingine ambako atafanya vitendo hivyo hivyo ambavyo amekuwa akivifanya kabla.
Kwa miongo mingi hadithi kama hizi za kutisha za manyanyaso na kufichwa kwa ukweli zimekuwa zikirejea kote nchini Ufaransa. Ugunduzi wa tume ulichapishwa Jumatatu na kubaini kwamba takriban watoto 216,000, wengi wao wavulana, walinyanyaswa na takriban makasisi 3,200 na wakuu wengine wa dini tangu mwaka 1950. Pale manyanyaso yalipobainishwa kuwa yalifanywa na wanachama wa kanisa, idadi ya waathirika ilikadiriwa ni 330,000.
Mais il y a eu surtout
Mbali na yote hayo, kulikuwa na mfululizo wa kupuuza, kushindwa kuchukua hatua, ukimya na taasisi kuficha ukweli, mambo ambayo yalikuwa yakitokea kwa kawaida.
Papa Francis Jumanne alitoa majibu kwa ugunduzi wa tume.
Numeri considerevoli.
Ningependa kueleza masikitiko yangu kwa waathirika, huzuni kwa kiwewe ambacho wamepitia, aibu, aibu yetu, aibu yangu kwa kanisa kwa muda mrefu sana kushindwa kuyaelewa hayo na kuwa ni mambo ya kutia wasiwasi.
Kwa mujibu wa sheria ya Ufaransa, makosa mengi ni ya zamani mno kuweza kuyafikisha mahakamani. Tume imelitaka kanisa kuongeza fidia ya fedha kwa waathirika. Malipo yanatarajiwa kuanza mwaka ujao. Baadhi ya waathirika wanasema kanisa Katoliki lenyewe lazima lipitie mageuzi ya kihistoria.
Aujourd'hui, une réforme de l'Église à vivre.
Hii inajumulisha utaratibu wa mabadiliko makubwa katika utendaji, mahusiano na utawala wa kanisa.
Mapema mwaka huu Papa Francis alibadili sheria za kanisa Katoliki kuelezea wazi wazi kuwa manyanyaso ya ngono ni uhalifu. Amicie Pelis de Rausas, mkuu wa kundi la sauti za Wakatoliki nchini Ufaransa, anaelezea.
I think as long as you have one case left, one.
Nadhani ili mradi una kesi moja iliyobaki, mtenda maovu mmoja, mwathirika mmoja aliyebaki, unahitaji kufanya mengi zaidi, lakini Papa Francis kama alivyo, nadhani kwa kweli ameanza kufanya mabadiliko.
Tume ya Ufaransa inafuatia uchunguzi kama huo uliofanywa katika nchi kadhaa ikiwemo Marekani na Australia. Papa Francis ameelezea manyanyaso ya ngono ndani ya kanisa Katoliki kama ni janga kote duniani. Khadija Riami, VOA, Washington.